Nisikilize kwa makini. Mnatakiwa mfate sheria zangu, sio kupingwa. Kama mmejikuta nyinyi mmekuwa hapa, mtaondoka.
Hivi mzee, nikuulize kitu. Wewe unataka kupingwa kwa niaba gani bwana? Unajua wewe itikadi zako ujue mimi sizielewi kabisa unajua. Yaani sikuelewi, nahisi uzee unakupelekesha.
Ama unajibu hivi, mimi nasemaje?
Uzee unakupelekesha baba. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa nasemaje? Hapa kama mmeshindwa kukaa mtaondoka. Sawa? Nyinyi kazi kufanya mfanyi. Mnataka mjukuu wangu ndio afanye kazi za hapa, nyinyi wafanye kazi. Mna akili kweli nyinyi kwenye miguu yenu?
Sasa usinipige.
Wa babu. Babu atuondoke. Kama hataki uondoke.
Wewe hapa sio kwenu, wewe umesikia?
Wa
Tulieni kwanza tusikilizane.
Tena na kata makofi hapa hapo, umeelewa?
hapa sio kwenu wewe.
Nisikilize.
Binti yangu, nimekuita hapa.
Abe baba.
Najua jana nimerudi usiku, sijapata muda kuzungumza na wewe vizuri. Haya, mwanetu. Wewe amekupata yapi kunitia aibu mimi mtaani na walimwengu? Umeshindwa kumtunzia heshima babako? Au kisa mamako amefariki basi ndo janga lote nalibeba mie? Baba mie, mama mie.
Hapana baba.
Mpaka mimi napiga simu na majirani. Kama bwana huyu mzee Michael uko wapi bwana Muhawi? Mwanao imetokea tafulani, amekamatwa ugoni. Haya mambo sio kwa shangazi zako wewe. Maana marehemu mke wangu hajawa na tabia hizo. Nimemuoa mama yako mimi tangu mdogo. Nimeishi naye kwa upendo mke wangu, maskini ya Mungu namtaja leo mbele zake nyuma zangu. Wewe mpaka unataka kunitia mimi kufuru nimtaje mke wangu saa hizi kwa ajili ya upuuzi wako?
Hapana baba.
Hapa nani kati jambo limetokea na wewe mwanangu umenitia aibu.
Shetani alinipitia baba.
Shetani shenzi kabisa. Shetani nyumbani kwangu hapa na nini? Haya, huyu shetani anaishi nyumba gani na mimi nimpitie? Nyie ndio mnafanyaga mambo mnamsingizia shetani. Haya, umerudi nyumbani hapa sasa. Haya, mimi na wewe ndio mwanangu tunakaa kama mtu na mke wake, kama mtu na mkewe. Kati ya mwanangu. Utu uzima huo sasa nyumbani umeachika. Talaka nginja nginja.
Baba taratibu basi.
Sasa basi, cha msingi kuanzia leo, mtu yoyote atakapoenda kinyume na sheria zangu au akajikuta kwamba yeye sasa ana uwezo kujitegemea kuondoka, aondoke.
Mzee, mimi nakwambia kitu. Wewe itikadi zako zinakupeleka pabaya sana.
Unasemaje Amo?
Mimi nakwambia ukweli. Na siku zote mimi nimekuwa mtu wa